Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nikukaribishe kwenye dakika 25 zingine maridhawa za kipindi hiki, na leo hii bahati nzuri nimemtembelea kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, lakini hivi karibuni akiongoza timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes, Charles Boniface Mkwasa. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili atuambie ni nini hasa kilimshawishi yeye kuwa kocha, lakini maisha yake ya mpira kwa ujumla. Mimi ni mtayarishaji wako Malio Cheto, karibu umakinike nami. Coach, uko Tegeta hapa, nini kilikufanya uje maeneo haya? Ulifuata hali ya hewa tu au maana sasa hivi naona kila mahali pameshajengwa?
Huku Tegeta kiukweli nilipata baada ya kuomba Wizara ya Ardhi, basi tukakuta kuna maeneo yametolewa, basi tukaomba na tukafanikiwa tukapata, basi tukaweka maskani hapa. Ndo familia yangu iko hapa na tumehamia hapa. Zamani tulikuwa tunakaa Faya kule mjini kabisa Kariakoo, na watoto wangu mimi, mtoto wangu wa kwanza alizaliwa pale Faya pale. Kwa hiyo alikuwa saa zote akichungulia madaladala zile zinakwenda Ubungo, Kariakoo, Ubungo, Kariakoo. Kwa hiyo maneno yake ya kwanza kusema baba, mama, Ubungo, Ubungo au Kariakoo. Ndio maneno yake ya kwanza, kwa sababu ndio alikuwa anasikia kwa watu wengi mara nyingi alikuwa akiongea. Yeah.
Hali ya hewa ikoje maeneo haya na kwa jinsi unavyoishi na majirani zako?
Tunaishi vizuri na majirani kwanza. Tuna kikundi chetu cha eneo hili tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa mtaa, lakini eneo la huku Tegeta ni eneo ambalo liko nje ya mji, ni barabara ambayo inaelekea maeneo ya Tanga na Arusha pamoja na Kilimanjaro na Mombasa pia unaweza kupitia njia hii. Kwa hiyo ni barabara, ni maeneo ambayo yalikuwa mengi mazuri zamani, kwa kuwa yalikuwa na nafasi kubwa katika maeneo mengi. Lakini kutokana na maendeleo ya nchi basi watu wengi wamewekeza, wamejenga nyumba, kwa hiyo tumebanana banana kidogo. Kwa hiyo lile joto joto ambalo tulikuwa tulipata zamani sasa ndio tunalipata. Na kipindi kama hiki sasa cha jua kali na joto, basi na sisi pia tunakuwa tunafikiri tuko jangwani.
Coach, naona kuna ujenzi wa barabara mwendo kasi sasa itaenda mpaka pale nafikiri kupita kabla hujafika Bunju. Maendeleo haya ya ujenzi kama watu wa Tegeta mnafurahia vipi?
Kwa ujumla ni maendeleo yenyewe ambayo yanatakiwa yawepo. Labda niseme nishukuru serikali iliyoongozwa na kwanza awamu ya Mzee Kikwete, kwa sababu wao ndio walitengeneza barabara mwanzo kabisa. Alafu akaja mzee marehemu Magufuli na mama ameshika kijiti kile anakwenda nacho vizuri, na tunashukuru kuitanua hii barabara kwa sababu watu wengi wanaishi mitaa ya huku, kunakuwa na foleni kubwa especially kipindi cha asubuhi. Hata wasafiri wa mabasi wakati mwingine wanapata shida kwa sababu kunakuwa na msongamano mkubwa wa watu na kunakuwa na shida, pengine wanachelewa kazini. Sasa tunapotengeneza barabara kama hii itakuwa itarahisisha watu wanaokwenda Bagamoyo kwenda on time, na pia watu wanaotoka Bagamoyo kuja mjini watakuwa wanakwenda kwa muda mzuri, na hata wanaokwenda makazini watakuwa na unafuu wa kwenda mjini. Lakini sasa hivi bado kunakuwa na changamoto kwa sababu kunakuwa ndio kipindi ambacho cha matengenezo, kwa hiyo kuna usumbufu kidogo. Kwa hiyo mimi sio msemaji wa serikali, lakini chukua nafasi hii kuwaomba radhi tu kwamba ndio hali halisi kwenye ukarabati, basi kuna vitu vingi huwa vinakuwa vinachelewa.